Tarehe 5 Oktoba mwaka 2012 huko nchini Nigeria, kuna vijana wanne wa chuo walikuwa wameenda kudai hela yao, lakini wakasingiziwa kosa ambalo hawakulifanya. Wakashambuliwa na wananchi wenye hasira kali pamoja na maafisa wa ulinzi wa eneo moja linaitwa Alu Community. Kwa hiyo hii movie imetokana na hiyo story, isipokuwa tu waandaaji wamebadilisha majina ya wahusika pamoja na jina la eneo la tukio. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Filamu Times, fanya kutisha huko. Mwanzo kabisa wa movie tunamwona mwamba mmoja anaitwa Tize. Anaonekana amepigika kinoma hadi nguo zake zimechanika chanika. Mara wanatokea wananchi wenye hasira kali wamebeba malungu, lakini cha kushangaza wakampita jamaa hadi yeye mwenyewe akashangaa, akahisi labda hawajamuona. Ikabidi aende kuangalia wanachokimbilia ni nini, lakini baada ya kuona alichokiona akaonekana ameshtuka kinoma. Alafu tunarudishwa nyuma, tunamwona Tize ameenda kumuona mshikaji wake Leonard. Hawa washikaji ni wasanii na wanahitaji pesa kurekodi ngoma. Tize anasema anataka akafuate hela yake kwa mwamba mmoja anaitwa Wisdom, kwa sababu alivyorudi kutoka London alikuja na vitu vingi sana akamuuzia Wisdom, lakini muda mrefu umepita na jamaa hajamlipa. Kwa hiyo jamaa amepanga akishalipwa aongezee na hela nyingine alionayo ili aingie studio waachie ngoma. Baada ya maongezi, Tize akapanda bodaboda akaenda hadi eneo moja linaitwa Aku Community. Jamaa bodaboda akamshusha mbele ya saluni. Huko ndani kuna wadau wakawa wanamsema Tize, wanasema hawapendi jinsi ambavyo washikaji wa chuo wanavimba mtaani na hawasaidii chochote. Mmoja akasema ipo siku atawakomesha. Basi Tize akafika kwa Wisdom akagonga sana mlango, lakini hakukuwa na mtu, akaondoka zake. Akapanda bodaboda akaenda chuo. Kufika akamkuta Leonard anashughulikia assignment. Jamaa analalamika kinoma kwamba Wisdom anamkwepa, hataki kumlipa hela yake. Ikabidi mwanae amtulize, akamwambia siku nyingine wataenda pamoja. Pia akamwambia DJ CK amewachagua kushiriki mashindano ya kurap yatakayofanyika tarehe 9 Septemba. Kweli siku ilivyofika wakakiwasha mno na wakashinda. Wakiwa wanajipongeza, meneja wao Beni akafika, akawaambia amewapambania ili waperform tarehe 11 Oktoba kwenye sikukuu ya wanachuo. Washikaji wakafurahi kinoma kwa sababu watapata nafasi ya kuonyesha kipaji chao zaidi. Lakini usiku mchumbake Tize akawa anamshauri jamaa achane na mziki, lakini jamaa anasema hawezi kwa sababu mziki ndo maisha yake. Akatoa CD ya project yao mpya akampa, lakini mwanadada akaitupa. Akamwambia mziki ndo umemfanya hadi asahau kumnunulia pochi aliyomwahidi. Alafu akaondoka kwa hasira. Siku ya show ilivyofika, kabla leo hajapanda kuperform, Tize akamuona Wisdom, akataka muibukie, lakini washikaji zake wakamtuliza, wakamwambia sio muda wala sehemu sahihi. Baada ya show, washikaji wakamtimbia Wisdom kumdai hela yao, lakini jamaa anaonekana hata ajali. Akawauliza, na nisipowalipa je? Washikaji wakawaka kidogo mkono utembee, lakini jamaa akamwambia Tize afuate hela yake siku ya Ijumaa. Siku inayofuata akiwa magetoni, wakawa wanamjadili Wisdom. Mshikaji mmoja anasema zile zilikuwa swaga tu, jamaa hatalipa hiyo hela. Pia akawaambia kwamba Wisdom yupo kwenye kikosi cha wauni, kwa hiyo kama vipi waachane naye tu. Lakini Tize anasema yeye hajali chochote. Ilivyofika Ijumaa, Tize na Leo wakajiandaa wakaenda zao hadi kwenye kijiji cha Wisdom. Kufika, mama mmoja wa gengeni akawaita, akawauliza kama ni wanachuo. Washikaji wakasema ndio, wameenda kumfuata mshikaji wao Wisdom. Akawaambia muda sio mrefu alimuona mtu mwingine ameelekea kwake. Pia akawaambia wafanye walichokifuata haraka alafu waondoke, maana kuna wahalifu wanazunguka mtaani na maafisa wa ulinzi wanawatafuta. Kufika kwa Wisdom hawakumkuta, wakaamua kuondoka, lakini mzee mmoja akawasimamisha, akawauliza kama kuna mtu anamtafuta. Wakamwambia wanamtafuta Wisdom, akawaambia wampigie simu. Tize akasema wamempigia lakini hapatikani, wakaondoka zao. Yule mama gengeni akamwambia mzee kwamba washikaji wamekuja tu kumfuata mwenzao. Mzee akasema hata vijana waliofanya uhalifu wa kumbaka binti yake siku chache zilizopita walikuwa ni vijana wadogo na ndio maana hawaamini. Huku kwa kina Tize wakapanga kwenda tena kwa Wisdom, lakini wakaamua kumtafuta muuni mmoja anaitwa Gabriel ili waende naye wakamtemeshe Wisdom hela yao. Washikaji walivyoondoka, jamaa akampigia simu mkuu wao akamwambia amepata plani kuhusu swala la Wisdom. Walivyokutana wakawa wanamjadili Wisdom. Kumbe kikosi cha majamaa kina bifu na kikosi cha kina Wisdom na walikuwa wanatafuta namna ya kumuua. Basi mkuu akamkabidhi jamaa bastola. Huku maafisa wa usalama wa kijiji wanafanya kikao na chief, wanalalamika kuhusu uhalifu unaoendelea kufanyika na baadhi ya vijana hapo kijijini kwao. Chifu akawaambia wawaachie mapolisi kazi yao, lakini maafisa wanasema polisi hawafanyi kazi yao, kwa hiyo watadili na hao wahalifu wenyewe. Mida ya usiku, Tize na washikaji zake wakakutana, alafu wakaenda hadi haku kumtafuta Wisdom. Wakamkuta, lakini jamaa akawa anawazingua. Basi washikaji wakaforce kuingia, wakaanza kumzibua, lakini wakati wanafanya hivyo Wisdom akapata upenyo akasepa, akawa anakimbia mtaani huku anapiga makelele, mwizi mwizi. Maafisa walikuwa karibu wakasikia, na kwa bahati mbaya wakawakamata kina Tize, na hapo wana hasira kinoma kwa sababu wameshachoshwa na uhalifu unaoendelea kijijini kwao. Kwa hiyo wakawapeleka mtaani, wakawa wanawapiga. Washikaji wanajaribu sana kujitetea, lakini wapi, wazee hawaelewi. Huku Wisdom akarudi nyumbani akapaki vitu vyake akasepa. Huku kwa kina Tize wakapokonywa kila kitu mpaka vitambulisho. Maafisa wanasema Wisdom aliwaambia kwamba walimuibia simu yake na laptop. Majamaa wanajaribu sana kujitetea lakini haikusaidia chochote. Wakapelekwa kwenye chumba kimoja wakafungiwa wasubirie hukumu yao asubuhi. Mshikaji Mmoja akawa anawaambia wenzake kwamba hawatotoboa kwa sababu hao maafisa hawajuagi kusamehe, lakini wakawa wanajifariji tu kwamba akikutana na chifu wataachiliwa. Asubuhi wakatolewa nje. Wananchi wenye hasira kali nao wamekuja kuwashughulikia wezi waliowasikia wamekamatwa, wakawaburuza hadi kwa chifu. Kufika mzee anamwambia chifu kwamba washikaji ni majambazi. Chifu akawaambia waonyeshe vitambulisho, lakini maafisa wakasema hawana vitambulisho. Washikaji wakawa wanajaribu sana kuelezea kwamba walipokonywa vitambulisho, lakini maafisa wakawa wanawazuia kuongea. Wakamwambia chifu kwamba walikuja kudai hela yao kwa Wisdom. Chifu akasema waende hadi kwa Wisdom, wakimkuta wawachie waondoke, lakini wasipomkuta wafanyie chochote wanachotaka. Kweli wakawaburuza hadi kwa Wisdom, lakini kama mnakumbuka Wisdom aliondoka. Kuingia ndani, ofisa mkuu wa ulinzi akaona simu, lakini akaamua kuificha. Akawatoa washikaji mtaani, wananchi wakaanza kuwashambulia. Wakati yote yanaendelea, mapolisi wakafika. Washikaji wakawa wanaomba msaada, wanasema wao ni wanachuo tu, lakini mkuu akaingilia, akamvuta polisi pembeni, akamwambia waliwakamata wakiwa wametoka kuiba. Basi mapolisi wakaondoka zao. Washikaji wakawa wanajaribu kuwapoint watu wanawajua vizuri. Kuna mwamba mmoja ambaye wanawashoneaga viatu akawakataa. Jamaa mwingine ambaye huwa anawatoleaga photocopy za assignments naye akawakataa pia. Huku mamake Leonard akapata taarifa kuhusu kijana wake, akawa anapiga simu kuulizia kuhusu jamaa. Wananchi wakawaburuza kina Tizi barabarani, wakafika sehemu moja wakawapiga mno, wakawachania nguo zao na mwisho kabisa wakawavalisha tairi, wakawachoma moto. Alafu tunaonyeshwa tena ile scene tuliyoiona mwanzo wa movie. Kumbe Tizi alichokiona ni miili yao ikiwa inasubiria kuteketezwa mazima, na ukweli ni kwamba washikaji tayari wameshafariki. Wazazi na ndugu zao wakafika, lakini tayari walikuwa wameshachelewa. Baada ya siku 4, wanachuo wakaandamana kwenye kijiji cha Aku kudai haki ya wenzao, wakakinukisha vibaya mno, lakini mwisho wa siku yaliyotokea yameshatokea. Movie inaisha na maelezo kwamba baada ya hilo tukio watu wanne walikamatwa, chifu wa kijiji naye akakamatwa na baadaye akaachiliwa. Kama bado hujaitembelea YouTube channel ya Filamu Times, fanya kuitembelea. Bye bye for now.